Utoe wapi? Eh? Wewe utoe wapi na wewe unalipiwa rent mama. So huu mtoto Mama K. Mama K. Hey, Mama K. Mama K, huoni lion na macho. Hey, mimi najua huyu jamaa pia pesa kisha kidogo. Mwingine akuja aweke universe tano, utaruka tena huyu. Hey, Mama K. Body count yako ni ngapi? Since you was born. Hey, how much is your body count? Hmm? Sometimes do it in a private so that people cannot know. You can get a person with money. Bila hata TikTokers kujua. Mpigie. Sitaki kumpigia, sitaki kumpigia mimi. Eh? Mimi nampigia aje na enjoy life. Anyway, watu kama sisi hata tujaifika. Mimi nilijaribu mbali nimeenda ni Mombasa lakini niligongwa na mganga nikarudi. So ana enjoy yako sawa. Kuna watu wanatamani kufika hapo watafika. Mama go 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 go. Go. Ukitoka tena Maldives, enda tena kwingine. You are in this TikTok to date men with money. Kama nakupendeanga, utumii wenye hawana pesa. You know how to get money from pocket of the men. Sasa ile umeanza kulambanga mdomo, najuanga it's about to go down. Unaanzanga hivi. Hiyo najua unataka nini kuchukua huyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Media. Don't let people know. People will count your body counting. Inaitwa body count. Watu wata count. Alilala na Mama Samira, amelala na huyu. Sometimes keep everything private. Not every person love you. Sasa ingine unaficha. Usianike sana. Watasema uko na body count 100. Eh, lakini mimi nakupenda. Congratulations. Eh. Lakini Nyarukuyu, lakini wewe. Nyarukuyu wewe, yani Nyarukuyu wewe huoni lion. Huoni lion kwa platform yako na macho. Ukiona lion kama tatu, ushaanza kuangalia mwanaume kama kangaroo. Mama K. Mama K akiona universe kama sita. You know how to make money. I love you because you know how to make money. Alafu ako very very innocent. Naogopi kitu. Ni mnaendelea kuongea, yeye anasherekea. Eh. Hey. Lakini mama nani? Mama K, umevunja rekodi kwa TikTok. Yaani unatupanga. Leo unatuweka huku. Kesho unatuweka huku. Kesho ingine unatembea na pilot. Kesho ingine na huwezi date mtu hana pesa. Omondi alijaribu akaona hapa hapana. Unajua Omondi alikuwa anafikiria Omondi hii ligi uwezani. Hii ligi uwezani mtoto wetu. Wewe anataka mtu anatuma universe. Omondi wewe utoe wapi? Eh? Wewe utoe wapi na wewe unalipiwa rent mama. So huyu mtoto Mama K. Mama K. Hey, Mama K. Mama K huoni lion na macho. Hey, mimi najua huyu jamaa pia pesa kisha kidogo. Mwingine akuja aweke universe tano, utaruka tena huyu. Hey, Mama K. Body count yako ni ngapi? Since you was born. Hey, how much is your body count? Hmm? Sometimes do it in a private so that people cannot know. You can get a person with money. Bila hata TikTokers kujua. Mpigie. Sitaki kumpigia, sitaki kumpigia mimi. Eh? Mimi nampigia aje na enjoy life. Anyway, watu kama sisi hata tujaifika. Mimi nilijaribu mbali nimeenda ni Mombasa lakini niligongwa na mganga nikarudi. So ana enjoy yako sawa. Kuna watu wanatamani kufika hapo watafika. Mama go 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 go. Go. Ukitoka tena Maldives, enda tena kwingine. You are in this TikTok to date men with money. Kama nakupendeanga, utumii wenye hawana pesa.
You know how to get money from pocket of the men. Sasa ile umeanza kulambanga mdomo, najuanga it's about to go down. Unaanzanga hivi. Hiyo najua unataka nini, kuchukua huyo. Wewe sasa ile unataka kuchukua mwenye amekutumia lion, unafanyanga hivi. Hadi mdomo ita asinipate. Asinipate, umbwa itanichosha. Wewe umbwa. Wenye kuwa umbwa hii. Umbwa itanichosha. Lakini huyu dem mimi napenda because anajua kukamua pesa kutoka kwa wanaume. Anajua kukamua pesa, alafu akona nini? Inaitwaje? Akona damu ya wanaume wenye wako na pesa. Yeye huwezi pata ana date takataka za wanaume. Ana date mtu mwenye anaweza change maisha yake. Unaona? Sio wewe umekaa hapo, shilingi 200 mwanamke anaiva kama paka. Yeah! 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 Na ni 200 bob namna hii. Wanawake mkuwe kama Mama K. Mama K before ingie kwa private part yake, una make sure umetuma pesa. Huyu ni Sandra mmoja rafiki yangu. Babe, unanitaka? Kuja basi. Ama huyu ni Sandra mgani? Huyu ni Sandra mmoja, my lovely baby. Comment section. Huyu dem haizi date mtu mwenye na anafuatanga venye mimi nasema. Before you get a man in your life, make sure umempatia budget. Unaona yeye amepata mwanaume, budget yake imekuwa ni Maldives. Anapeleka kinembe far away from Kenya. Na wewe uko hapa kwa lodging ya kunguni unang'orotea hadi asubuhi. Ada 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 ada. Ukitoka kwa lodging ya kunguni hata kenye watoto wanakula kuna. Hey! Na yeye anatoa mwili yake anapanda nao ndege, anaenda Maldives. Sinauma watu wengi. Sinauma watu wengi wenye wanakulanga kwa lodging ya kunguni inachemshwa maji na kuni. Hey! Sinauma wanawake wangapi? Wanawake wangapi wanapeana kinembe hata bila mwanaume kukuwekea biashara? How many women? A lot. Before aende hiyo Maldives, mlikuwa mnaona zile lion inarushwa. Akipanda kwa Steve Nice, ooh. Steve Nice akimwona kwake, ooh. Aligain lions before kudate. Tunafikiri unaweza date dem kama huyu kama huna akili. Mkifuata hiyo Hannah Benta, kila mwanamke ataomoka. Hannah Benta is a very good example of women. Hey. Shida ni atachoka haraka mwili because of different men. Ukiwa na different men, ngozi inaanza kuzeeka mapema. Unaanza kukua, unajua pia hii ngozi kung'ara, lazima ujiheshimu kidogo. Kama unapeana, kama unagawa kama umeana because of money, pia kuna venye utafade haraka. Unajua hii urembo ni kwa muda. Inafika mahali utakaa kama paka. Unajua watu wanakung'ang'ania tu for the time being. Itafika mahali ukigongwa sana, kinembe kae kikapu na mna. Sura ni mrembo lakini kenye iko kwa ngoza ni one term period. So sometimes we need pia to respect our body first. Eat the money, eat the money, but ikifika mahali you level yourself. Don't put anything in TikTok app. Saa zingine unapata mwanaume bado. Kuna wanaume hapa TikTok wanapenda watu lakini wataki mambo yao watu walete kwa social media. Unaweza pata very good guy. Mwanaume mwenye unaweza kuwa naye na mpendane bila watu kujua kwa TikTok. Ne? Casper. Casper unipeangi amani. Eh? Mungu alinipatia tu mwanaume mmoja kwa hii TikTok anaitwa Casper. Eh. Sasa sasa hii ametoka wapi? Mwana, si unaona kama mimi na Casper mambo yetu mnaonanga online. Hata ni mimi nilikuwa nataka ku break the news. Mnatuonanga mimi na Casper kama tuna misbehave. Tuko tu. Tuko tu. Hey, babe. Huwezi sikia kama Casper atapanda hapa aanze kusema I love you so much. Na hata nikifanya malaya, Casper ananikubalianga nifanye malaya. Mwanaume mpoa number one. Casper ananiambianga I'm far away, do whatever you want to do baby girl. As long as uko sawa, I'm okay. Nani amewahi kupewa mtu kama huyo? Eh? As long as huwezi pata, kuja hapa. Hebu nikupanue. Wacha nikupanue, nataka kukutusi.
Anaitwa Nuhan. Hebu nisaidieni na hiyo simu ingine. Kuma inakaa kikapu, nafikiria I'm your age mate. Ndio kwa maana unaenda baa unadara mwanaume makende na kumkiss badala umwambie shida za kwenyu. Badala uambie mwanaume shida za kwenyu, unaenda kukunywa bia mbili unatomba kama motherfucker. Eh? Kazi ni kuvaa tumbo cut na kinembe inakaa kikapu, hata ujiheshimu. Unaniongelesha mwanamke umetoa mimba 20. Ujui kama hata next utazaa hyena ama hippopotamus. Una dress Nyakwar Janeko. Eh? Mbona simpati? Ameni block. Ameni block. Eh? Ni kama ameni block. Weka filters. Ah, ni stima ilikuwa. Mimi hata ni mimi siko mweusi comment section. I'm very very unique. Hey! Si mimi niliwaambia mimi niko. Unaona anaandika message na wewe can you understand this woman have 10 kids? Have you ever seen a person have 10 kids mwenye anakaa hivi? Eh? Mwenye nikishika budako, budako, budako. Eh? Have you ever seen a woman with 10 kids looking young day by day? Eh? Hata dressing code peke yake itakwambia this woman is very unique. Na ni msafi. Not nipata nikikuna kuna huku. Because I don't date men all the time. Huwezi nipata nikigusagusa kila saa. Nagusa nanusa. Sigusi. No. Because simwagi machozi. Yeah, najiheshimu. Umewahi nipata nikijikuna kuna? Inafika mahali huku ina overload. Unataka tu kila saa. Kachakara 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 because of a lot of men in your body. Sometimes wachana kuchange wanaume kama nguo. Hii kitu yetu ni nyama, ni nyama. Hii nyama pia ikigongwa sana, kuna venye nakuletea shida ya madudu. Wewe unasikia utamu ukikuna, lakini unaumia. Juu ya nini? Different men in your body can cause even your skin. Kubadilisha wanaume kama nguo inaweza fanya ujikune kinembe hadi ujihurumie. Alafu kuna kautamu inatoka kwa mbali, unataka ukune, unasikia ni kama ni utamu, lakini wewe unaumia. Because of why? Changing different men in your body. Kuwa na mwanaume mwenye hata akikugusa anasikia huyu dem naye ni amekaa. Eh? Wewe umeoverload wa baba yenye ikifika hata kwa kwani ni Lake Victoria? Kwani ni Lake Victoria? Ni Lake Victoria. Ni Lake Victoria. Kwa nini upatie kijana hadi time ya kuchimba simu? Ni Lake Victoria. Jiheshimu. Kuwa mwanamke mzuri mwenye hata huyu mwanaume anaweza kukuuliza ulidate lini mwisho? Eh? Eh? Saa zingine mwanamke anapiga kelele hata kushinda buda. Tika piga tika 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 piu. Hadi unanyamba because of why? To reason. Sometimes it's good to reason and respect yourself. If you respect yourself, men will respect you. Na mwanaume pia anataka useless woman. Unajua vizuri sana huyu ni malaya. Huyu mwanaume ametoka hapo. Huyu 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 ndio unataka. Si eti wanakupenda. Unajua kuna madem wanaonanga kama wanaume wanafuata eti wanaume wanapenda. Men wako pale kukuuse mwili. Ashajua ule nikienda kwake ako very easy, atanipea kinembe. Do you know hadi wanaume wanatumananga kwa maisha yako? Can you go and try that person? Tumia lion moja atakuitikia. Wanatumananga because wamejua you are very useless. Unataka kwenda, mtumie lion moja utalala na yeye. So saa zingine jaribu kuprotect body yako. Juu wanaume hutumana. Wanatumananga. Wewe unafikiria you are very pretty. Unajua wanawake ni wajinga nowadays. Ati oh, anatongozwa na mtu ako na pesa, wanatumana. Wewe umekaa hapo ati nang'ang'aniwa na wanaume, wanaume wangapi wanakung'ang'ania? Hiyo kitu yako ina boni venye wanaichimba waimalize. Si ati ni tamu hata. Kwani wewe ni mrembo kushinda mademu wengine? Wanakutumia vibaya because wanajua you are very useless. If you are useless woman, men will come to you. Juu wanajua unaiteka tu. Ukiona pesa, yes I do. Lion, yes I do. Universe, yes I do. Hey, yes I do. Nikupeleke Mombasa, yes I do. Hey, so na the same same hao wanaume wenye una hey, hi baby. The same same hao wanaume wenye unaona wanakuja kwako ni wenye unawajua hata unaona hapa TikTok na bado wanakutumia wote wakudinyadinye.
Ulidate mtu fulani kwa TikTok. Tena umedate mtu mwingine kwa TikTok. Ya nne tena ako kwa TikTok. Mwingine unadate kwa TikTok. So tumia watu wanataka kukutomba tomba wakuache wakuuse. I'm talking to my comment section. Nani amewambia mtu akidate more than 7 men in TikTok app, unatukwambia you are very beautiful? You are useless. This man is using your body very wrongly, in a wrongly way. Because wanatumana. Sai kuna mwenye atachoka na wewe. In the next 3 months tena umepata mwingine mpya. Unafikiri wewe ni mtamu. Utamu gani? Utamu gani ama you are being used? Saa zingine learn how to maintain your body and have respect. Pesa isifanye mwanaume akudharau and you can get your own money. Mwanamke mwenye ako na akili, mwenye anajua kujituma kama Nyakwar. Muwezi nidanganya na doo ili unitombe tombe, huwezi. Saa zingine learn how to respect your body. Si pesa, kila kitu pesa, pesa. Wewe mwanamke ukijituma vizuri hata wewe mwenyewe unaweza jipeleka out. Because hakuna leo umetombwa na leo kwa TikTok. Kesho ule mwingine alikutomba kwa TikTok. Mwingine tena una date ako kwa TikTok. Wewe una date TikTokers, hao watu wanajituma wakumaliza mama. Utafyekwa hadi kinambe takanga hivi. Hakuna hata mwenye atataka kuingia. Hakuna mwenye atataka kuingia. Learn how to look for the money so that men will respect you. Siku ile uko desperate for money, any man can eat your thing. Ukijua kupata 10 bob yako kama mwanamke, men will never use you for money. You will never use a woman with the brain for money. You will never. Uweze tumia dem akona akili kwa hii mwanamke anajituma. You cannot use our body bana. Hey, hata kama ni kuiva kama paka. Leo uko na huyu. Kesho the same same man in TikTok app. So utumia kila watu wanajituma kwako kukumaliza. Wewe unarukaruka kwa TikTok. Yeah, I'm dating. I'm dating. I'm dating. Hello, hello TikTokers. Hey, my man, my man. Wamekuja kukuangamiza because wanajua venye uko so useless. Usione kudate ni kupendwa. Ku different men si eti wanakutaka ama wewe ni mrembo, wanakuuse kukumaliza kabisa because hiyo kitu yako ni kama useless kwao. Washajua you are fame. Kwanza famous TikTokers tunatumika vibaya kwa body yetu kama mjai notice, because kuna wanaume wanakuja kwa maisha yako ili kuwapandisha guest wapate followers na fame pia. Kuna watu unawainua kimaisha because anajua you are a famous TikToker, nikikufika nitakuwa fame pia. So most men in TikTok wanna use famous TikToker to be useless. Very useless. Wewe! Say, hey! Hey! Kwani mnanifanya aje na kani kama na hizi single room? Hey! Hala? Kateni itengenezwe. Comment section. Kama kuna mtu mimi nimerau, mimi na comment section mimi sitaji mtu. Mimi nawapea tu advice tu. Kama madada zangu. Advice tu kidogo na simu msinijamie. Ni advice. Juu unajua hii advice yangu, maybe kuna mtu alikuwa hajasikia poa, lakini mimi nakupea tu kama madada zenu. If you want, unaona mimi ukipatana na nikiongea hivi TikTok, unaniita ajusa. When you meet me in person, mnaniitanga sasa msupa. Mshai notice in TikTok app mnaniita ajusa. Hizo zote ni mboga. Pika mboga ijae kwa hii nyumba mboga. Mboga hata kama siko nimeenda kibarua, unaweka na ugali mwenye anakula kule. Mboga lazima iko kwa nyumba kwanza muweke maziwa kwa hizo mboga. Mmepika saga, kunde na nini? Mboga gani na gani mmepika? Hakuna kunipigia simu nikiwa kazi. Mboga na ugali mwenye anataka kukula kule. Yes. Pika mboga mingi jae sufuria. Imejaa.
Yeah.
Oneni venye wanateta. Kwangu watu wanapika mboga. We zidi hapo kuringa ringa. Because huwa unasaidiwa na mwanaume. Ndio kama mnatomba tombo ovyo ovyo. Mimi ndio hii mboga. Na msizumu jikoni yangu mimi nashika yule. Hii yote ni mboga. Inapikwa kama imejaa sufuria, nduma ndio hii inaiva. Hebu leta ile mboga nyingine. Saa zile siko, hii pia ishapikwa, hii imewekwa maziwa already, hii pia ipikwe vizuri. Ikuwe soft. Ikishapikwa nduma ndio hii iko hapo.
Hii ni githeri ama nini?
Hii ni mrenda.
Hebu mrenda tena. Comment section kwa Nyakwar is all about mboga. Mimi sina mwanaume mwenye atalala na mimi nimfuate fuate ndio ni anilale na mimi anione useless. Hii ni mrenda Nyakwar ashapika, iko sorted. Hii ni mrenda chakula, hata kama niko kibarua nitaambia tengenezeni ugali mkule na mboga. Hii nyingine inaiva imejaa. Hii ni spinach na kunde, itaiva polepole. Breakfast ni chai na nduma. Sina mambo mingi. Breakfast na nduma. Ndio hii ingine, leta hii mboga. Sasa hii wanakula hii. Unaona hii? Hii imeshinda hata nyama. Si lazima watu wakule nyama, masamaki. Saa zingine fundisha watoto wako the hard time. What about when I'm no more? What about when I'm no more? Napika mboga tena ni za kienyeji. Cohen, Cohen toka kwa kiti yangu. Nasikia watu wanaitwa Cohen. Cohen kwanza ni nini? Bravin. Bravin Cohen. Sometimes teach your kids the hard way. Eh? Si lazima kila saa nyama, samaki nini. Mi napika mboga mingi. Nikiwa town nimechelewa, mam, tunakula karanga mboga na ugali, watu wakule. Mam, tunakula mchele pia niko nayo. Maragwe pia nimechemsha mingi niko nayo. Lunch time maragwe na mchele. Usiku mboga imewekwa maziwa mzuri, hata unaweza tamani kula mboga za Nyakwar. Tamu sana. Mrenda iko hapo. Bora mtoto umfundishe leo kuna nyama, kesho kuna nyama. Wacheni kuweka ati lazima hamburger, lazima sijui nini. Ndio ujue huyo ni mtoto mwenye mamake ako na pesa. Fundisha watoto wako pia the hard times ya kula sukuma. Na hizo mboga ndio mzuri hata. Mimi unaweza taka kuishi na Nyakwar. Hebu leta hizi zingine. Inaitwaje? Hizi za ile sweet potato. Unaweza taka kuishi kwa nyumba yangu. Mimi nyumba yangu ni nduma, sweet potato, getheri, mboga za kienyeji zimewekwa maziwa hapo. Hakuna cha ukiona nimeweka hiyo siku nimewahurumia.
Guys.
Napatanga.
Hello.
You're just best man, Alex. Yeah, I'm the best man. Hi, how are you?
Good. Can we do one game?
No, nowadays I don't play game. I got a man with money. God give me a man with money, so I don't play much. If I want something, he can give me. Bye.
Okay, later.
Okay. Later. Yeah, saa zingine pia unajaribu kuambia wa Nigeria, ndio niko na shida, hata sasa hii niko na shida ya pesa. Lakini usiambie kila mwanaume uko desperate. Eh? Kila saa uko desperate. Kila saa uko desperate. Saa zingine jaribu kuambia mwanaume I can do without you. Unaona, unajipea ngazi ni si yako. Kumaanisha siku moja Mungu atakupea hiyo ngazi. Si eti niko na pesa. Sina, sitaki kucheza saa hii. Napiga story na nyinyi. Unasikia? Napiga story na nyinyi, sitaki kucheza. Ni kwamba ya kombe kwa hii TikTok. Kuna saa ya kutap tap, kuna saa ya kuongea na watu wako, unawapatia the word of encouragement. Women kwanza without men. Wanaume wake wenye wanalea watoto bila mabwana. Sometimes ndio mimi huwa nakuanga kwa lesson zao sana. Because of why? Mimi nimefika mahali nilipo without any man helping me. It's only kutap kidogo, kujituma, kushare watu mavitu, napata kitu kiangu kidogo, nalipa watoto wangu fees. Si mmeona huyu mwenye ako hapa mrefu? Eh? Ako college, analipua college. Sijui niliwaambia ako driving, anamaliza hii wiki. Driving. Na ni mimi nafanya everything. Sawa. Si ati niko nayo mingi, I'm a giver tu. Kama leo ni watu wangapi? Sina hata chochote ya kukula. Give me your M-Pesa number. And I don't even tell nini, kunini. Sometimes hata hiyo kidogo niko nayo, naweza share na mtu mwenye. Enyewe mimi sina supper. Na imagine mwanaume anakuapproach kwa barabara, sina supper. Unaweza fanya nini? Mimi napeana. Napeana kama ni 500 namwambia enda uingie nao kwa nyumba yako. Maybe mtu ako na bibi, ameenda kutafuta hiyo kibarua hajapata. Na amekuapproach kwa njia mambo haki. Sina hata kitu yenye watoto wangu leo wanakula juu. Mimi nakupea. So we are givers too and we are receiving. We are giving if you have and we are now receiving. Sawa. Mungu pia ukitaka kufungulia njia, be a giver and be proud of everybody. So unaonanga mi platform yangu, mostly mimi nimewachanga ya kusaidiana. Mostly. Nikipata mtu ako na shida dakika moja, watu wangu wanakuwa na kwa let's do it. Unapanda hapo ukiwa na shida unapata 70,000, 50,000. Watu wangu wamepeleka watoto wa majirani shule hapa.
Mtoto wa jirani amekwama na mtoto kwa nyumba. Ninaenda namuita anakuja hapa. Mnamuuliza nani Mkamba, mwingine Mkamba, mwingine wa Kisii. Si tena ni Wajaluo Pacific. Mimi God anani bless kulingana. Nishaiwacha, ninaambiaga kila siku hapa. Nishaiwacha sponsorship ya mtoto wangu. Nikaideliver kwa jirani. Mbona sikupeleka kwa familia yangu? Juu familia yangu najua it can afford to pay the fees. Kama ni wewe, mtu wa kwanza ungepatia sponsorship ni kwenyu na unajua kwenyu kuna pesa. Sasa ingine hiyo patia mwenye unajua kabisa huyu aki mtoto wake hana. Mimi naweza lia hapa, mniambia Nyakwar, acha tubuy hapo ndi nguo ya shule. Ule mwenye yuko TikTok na mtoto amekwama. Niliwacha sponsorship. Huyu mtoto I think next year anaanza form 4. Nikamdeliver na huyo mwana wa US. Nikamwambia mimi usinisaidie na mtoto. Chukua mtoto wa neighbor wangu, enda uangalie hiyo nyumba venye nakaa, survey. Huyo mtu alitoa machozi hivi. Akaniambia ni sawa Nyakwar. Na Mungu akubariki. Na akasaidia huyo kijana hadi next year kwa form 4. Kama mnajua Umoja Republic, ndiye anafundisha mtoto wa neighbor wangu. Na hii neighborhood yenye naishi. Mliona tukichangia mama mwingine Mkamba hapa na ni jirani yangu bado. Tukampea like 56,000 kama mtoto hajajoin form 1. Platform yangu imehelp many. Mimi najua niko na madui wananichukia. The more mnanichukia, the more maduka zenu za biashara zitawashinda kulipa. Because mimi mnanichukia, mimi watu nina help. Wewe unanichukua hata huwezi saidia jirani hata na mia. Na unapata jirani anani hate. Unani hate na unilishi. Wewe jirani unani hate na huwezi hata pea mtoto wa mtu atapaka maziwa. Mimi nimehelp many. I help many. I don't even show off where I'm staying. Naishingi Kayole kwa Mafi penye mnaitanga kwa Mafi, na I create friendship na ninajuanga kabisa kabisa because nimeishi hapa more than miaka mingi. Nikikuangalia hivi najuanga huyu hata hana pesa ya chakula. Nikiwa nayo nampea. Enda hadi na twanga hadi mimi maziwa kwa nyumba yangu. Naambia mtoto wangu, chukua hii maziwa pelekea mtu fulani apikie watoto wake chai. Mimi Nyakwar. Na wewe mwenye unanichukia, huwezi saidia hata mtu. Huwezi. Unachukia giver. God atani bless David because me I'm a giver bwana. Hakuna siku givers tushaiwachwa. Hakuna. I'm not that taker people think. Na ndio kwa maana mimi naonanga, naambianga if it's come to tap, I will tap. Kama si tap, si tap. Kama na tap, na tap because God is my provider. Naweza nyamaza hivi leo, nasukia niko na 20,000 kwa simu. Mambo, hiyo nimekubariki nayo. Hiyo siku wewe utatap kweli? Rafiki yako amekuuliza, wacha let me send you this money instead of giving you a lion. 20,000 nipate kwa simu tena ni tap. Sina kuja kuwachekesha. Hey! Kuwa na roho mzuri na God atakubless. Mnaonanga mbona mtu anablessiwa? Mbona huyu amefika hapa? Mbona muona be a giver tu. Hiyo 100 yako hiyo yenye uko nayo. Usha budget. Ukabaki na hii 50 bob. Unaona hii 50 bob, nataka kubless, roho isikusukume. Yaani roho jistukie tu, ambia let me bless you with this. Bless. The people who give, we receive a lot. Usikuwe na mtu na kinyongo. Hata mtu akipanda guest. Mimi kama ukiwa na opportunity nikupate kwa guest yangu, watu wangu hawajawahi wacha kusupport. Kwanza it's come to supporting people. Mimi wengi wananipiganga tu simu, check your M-Pesa, check your M-Pesa, check your M-Pesa, support huyu mwenye ako kwa guest. Na wako hata hadi hapa sasa wana watch. Unasikia? Wako hapa wana watch na huwezi wapata hata wajulikani, lakini niko na namba zao. Kuna mtu mgonjwa kwa guest yako, nimetuma 2K. Nyakwar check 10,000, Nyakwar check 3,000. Ndio mnaonanga na deliver kama hata 20,000 from my people in a WhatsApp. Eh? Huwezi wapata hapo wanaringa ringa. Wana watching chini ya maji because walinipenda because I'm a giver too. Walinipenda because I support people. Mimi watu wamenipenda chini ya maji because I'm a giver. I'm not taker. Na sijawahi dharau mtu, sijawahi ita mtu maskini kwa hii dunia. Sijawahi dharau mtu. Nachukuanga maisha ni equal. Leo naweza kupanda ngazi, kesho nikashuka. Leo naweza ringa na hii kitu yenye niko nayo na gari ikaenda ikapata hizo accident. Hizo matakataka tusiwahi ringa nayo. Hizo matakataka tusiwahi ringa nazo. Pray for the person who don't have food. Na kuwa na roho ya kuguzwa. Kuna roho ya kuguzwa. Mimi nimeguzwa leo. Kijana ananiambia niko na njaa. Namuuliza kwani huendi kazi? Mama mwingine akaniambia pia mimi ameniambia ako na njaa. Tukiwa tu hapa nje tunapiga story, nikamwambia uko na njaa eti eh. Weka namba yako. Hata alikuwa anataka 200 I think. Nikamsupport, nikamwambia hiyo itasukuma maybe hii wiki yote. Saa zingine kama uko nayo, mimi kama sina sina, kama uko nayo na mtu analia chakula ni mafi, just give the person food.
Si lazima hapa kwa TikTok tu tunasaidiana. Saidiana hata nje. Hata nje penye watu waoni unasaidia, lakini umesaidia mwenye alikuwa anaenda kulala njaa. Usikuwe tu mstingy hivyo. Kama una una. Na ndio unapata watu wanatuchukia sisi. Watu wanatuchukia vibaya sana. Kuna mwanamke halali juu yangu. Kuna mwanamke hawezi lala juu yangu. Najiulize, juu unanichukia hivyo, unaenda biashara upati pesa. Rent huwezi lipa juu una focus na Nyakwar. Unashindwa hadi kulipa nyumba yenye unafanyia biashara. Juu ya nini? Uko na chuki kwa moyo wako hadi unakonda. Na sasa hiyo nachukia giver. Mimi mwenye nakupatia mtu napatia mtu 1000. Kesho Mungu ananipea 2K. Na unaniongelesha Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar. Come watu wa estate. I help many in this, even this way I'm staying. Wachana na mimi. Kama niko na platform inaweza saidia watu, I will help where I can. And I thank God for my friends. I have very good friends. Na huwezi nipata inbox yao eti hello, nisaidie pesa hapo ndiye na fees. Hi, nisaidie pesa watoto wangu walala njaa. Napiganga simu hata ni hao wananipiganga. Nimeona una support mtu, tuma hii pesa fulani. Huwezi nipata inbox yao ati naomba food, mara mimi wanisaidie watoto. Ah ah. God gave me wenye wanaweza saidia watu kama mimi. Wakiona tu hivi washapiga simu, help. Wewe umekaa hapo umejaza kaswende kwa kinembe. Kazi ni kutoka about the kwa. Mimi am a giver. Mnanipea maji ama mnipei? Mnanipea maji kwa hii nyumba yenye nalipa na pesa yangu ama mnipei? Naomba maji mara ya kwanza. Pondi. Apondi. Unanichekea kama Yesu.
Yeah,
Mnipe maji. Na bottle yangu.
Iko?
Angalieni kwa bedroom, bottle yangu haraka. So be a giver. Na nimewatumia the word tena ingine. Wanaume si eti wanakupenda we ni mrembo. Hauko mrembo dada. Wanaume wanakutumia because wameshasoma akili wakajua you are very useless. You are not beautiful. Kudate huyu leo, udate huyu leo is people watching. You are very useless woman. Wacheni kusema ni mrembo, niko na nyota ya wanaume. Hauna, uko na nyota ya being used. Watu washajua you are there for their money. Kila takataka itakulalia. Utaki kukubali kuridhika na kenye uko nayo, bado nataka extra mingi. Mwili yako ndio kusafa. I want water. You are not beautiful. Unajua hapa TikTok mnapea watu pressure. Hey, mtu fulani sasa ana date mtu ako na pesa. Ana being used by that person. Tena in few minutes mtasikia amemwacha. Amemwacha kufanya nini? Kumdishi. Tena napata mwingine tena ako na pesa. Tena nawapatia pressure online. Msipewa pressure online na useless women. Mtu yote anaitwa useless women asiwe wapea pressure. Unasikia? Wewe chukua hiyo yako kidogo nimeuza njugu. Focus with your kids. 2 4 2 3. Mwanaume asiwe kukupatia pressure na anakuja kukuacha. Mnapatia mademu hapa TikTok pressure. You are useless. Si tuko na pesa. You are useless. Man is being used to you, your body.
Tips.
I need water. Give me water, baby. Give me water, my love. Give me water.
Come.
Hakunanga wivu yenye mtu anaonea mtu. Love your body, love yourself, and men will respect you. Wewe ni mtu aina gani? Kila mwanaume akikupea pesa unataka ulale na wao. Wewe ni mwanamke aina gani? Kwanza mwanamke akishakuwa na watoto, respect yourself. If you have something called a baby in the house, respect yourself. Sometimes uona kama pesa ni nothing. Lower your pride. Ona kama pesa mwanaume ni nothing. If you God gave you two hands, God gave you two legs. Why are you waiting people being used to your body in the name of money? If you can wake up in the morning, upate kenye unaweza kula, mbona mwanaume akuja kudhalilishe? Si tunapendwa. Naongelea na comment section wangu, siongelelei mtu mimi. Nyinyi hiyo ni yenyu. Naongelesha comment section. Comment section, wacheni kutupatia pressure. Hakuna upendo mnapendwanga. Inakuanga ni mwili zenyu iko used. Mwanaume atakutumia because wewe ni takataka kwa maisha yake. Si ati mwanaume anakupenda na wanatumananga. Enda huko tuma universe na lion uone venye atakufuata kama mwenzi. Yaani mkiona wanaume wametuma lion mko tu hivi na macho. Ai, hey. Abuju buju. Ee. Abuju buju buju. Ee.
Later unasua kwa kinembe kama super drum. Tiko kotiengo la katengo la kutungo la katengo la katengo. Katio, katio. Ni nini wanaume wanataka? Ni ngodha kenye iko ndani ya ngodha yako. Ni nini anaweza taka kwako? Kama sio kukupea pesa na kukudishi. Saa zingine utafute pesa. Utatumika hadi kitu yake kae kikapu. Because in the name of money. If you know how to look for the money, why? Why on men all the time? If you can wake up in the morning na ustruggle na chochote utapata 10 bob. Mbona mjiulizangi umama? Watu wanalala TikTok wakitap tap. Mimi na tap once nikitaka. Si hata maybe letters huko na tap kama dakika kidogo mimi nimemaliza naenda. Hey! Because nilisha gain friends na nikajua kujituma. Si mnanipata nauza mchele kwa duka ya mtu. Nimekaa hapa nabembeleza mabeste zangu. Buyeni watu mchele. Buyeni huko na kwanga nimeandikwa. Because najituma ndio wanaume wasikuje kuniuse kitu yangu. Hey! Najituma kuuzia hata mtu kwa duka ndio mwanaume asiniuse kitu yangu. Jua as long as nitaona hapa Lion. Tukutane lini? Nikupee mechi. Anifieke fieke fieke aniwache. Tena nipate mwingine. Anifieke fieke fieke aniwache. Anifieke fieke fieke. Sasa itashinda tu kinembe inalia kama ambulance. Unapikia mtoto chai, kinembe na venye mwanamke lusa na nyamba. Because of dating a lot of men in your body. Stop dating more than. Hey! Kirai! Your mother is busy. Hey, I'm talking to my beautiful ladies so that they cannot ever be loose. Why? Why do you disturb me? Go! Watch a kilikili. Afro Cinema continue kuzotli. Pass this way. Pass. Pass. Hey. Hala. Unafikiria wewe ni mtoto wa nini? Mtoto wa you think you are Bravi. You think you are from Runda. You think you are from Runda. You forget you are from Kayole. The children from Kayole, we don't beg you guys. I don't beg you. You are not from Runda. You think I will talk to you like this? Bravi, sit up. Bravi, my sit up. I will beat you. If I say go, go. You are not from Runda where I can talk to you slowly, slowly. Hey, Bravina, sit up. Even when the strangers in the house, you will even swallow the juice of my son. Wageni wanataja na Kizungu.
Nani?
Wageni.
Visitor.
You, when the visitors came in our house, you will even drink the juice of visitors. If I did beat you. If you see the visitors in the sitting room, go in the bedroom and watch a kilikili. If I talk to you slowly, slowly, you will drink the juice of the visitors. I'm supposed to teach you the good days. Not to beg you all the time. Hey, brother, hey, no, I beat you. And I beat you and we beat you. Come again. You see me?
Then close the light.
Nakuwa na chizi. Hata wewe utakosaje kuchizi? Utakosaje kuchizi? Hata hii TikTok. Hii TikTok hakuna mtu ako normal. Nani amewadanganya? Hii TikTok hakunanga mtu ako normal. Mimi naye nime accept. Mimi ni chizi. Mimi naye ni chizi. Hakuna mtu ako normal kwa hii app. Kila platform inasema tu vitu zake. Bravin analia eh. Sasa comment section. Mtoto anakuja anachukua hadi maji anamwaga kwa carpet. Eti huwezi piga. Comment section, mtoto anakuja na mkono wake chafu anashika nayo chakula ya mgeni na sasa hiyo ni samrundisha chakula. Hiyo utapiga upigi. Huyu ni mtoto wa Islando. Lazima kuwe na manners. Mgeni akiingia kwa nyumba, make sure the first person to give food is your kids. Kabla ulishe wageni, lisha watoto. Ndio mtoto asikuje kukupea aibu. Kuna watu wanalisha wageni before ulishe mtoto. Mtoto anakuaibisha na wageni. Rundisha watoto chakula alafu unaserve wageni. So huyu ninaongea na anataka kuja kuninyang'anya simu. So hamtaki nipige mtoto kama huyo. Simu ni yangu ama yake? Yeye amesoma lini akanunua simu? Anakimbia kabisa anataka kuja kuchukua hii simu. Hiyo si ni kunidisrespect. Naunda beat you, beat you to the fullest. Eh? Muongeleshe. Hey. Tena ndio wanakuanga mabeste zangu number one. My kids is my happiness. Na hiyo ndazimu yangu, they love me so much and I love them.
Because me, I know how to talk to my kids. Wacha kuweka mtoto, mgeni akiingia kwa nyumba, mtoto ashadandia kichwa ya mgeni. Mtoto asharuka kwa nguo ya mgeni. Mtoto ashakanyaga kichwa ya mgeni. Hakuna. Comment section, learn how to talk to your kids. Uko na mgeni, mtoto ashamng'oa hadi wig. Na mama anasema tu, "Stop it, stop it." Stop where? Stop where? Uko na mgeni, wageni wamekaa kwa nyumba, mtoto ashamwaga juice kwa nguo ya mtu. Saa zingine hata ukiwa na best zako kwa nyumba, ambia mtoto distance. Uko ndio kwa maana unapata uko na best zako kwa nyumba, watoto wako wanasikia unaongea venye wewe ulilala na wanaume jana, umekaa na best zako kwa sitting room, watoto wa hiyo nyumba wako hapo wanasikia venye ulisema ulilala sometime.
Nitarudi.
Bestie. Leo ulikuwa una address samaki, samaki alikufanyia nini?
Alinyongwa na maji ikamuua.
Na unajua hiyo samaki kuna wakati ulikuwa unailalianga. Hiyo samaki
Kuna wakati na nilirespect, niliipe hizo heshima sana. Usiingililie vita ya lesbians unless wewe ni lesbian. Vita ya lesbians kaa mbali nayo. Hata wewe kuna siku pia ulikuwa usijaribu, usinijaribu. Bestie, tulia. Eh? Tulia. Mimi si nimekuwa nimenyamaza all through. Ushawahi kunisikia nikiongelelea kitu yoyote? Ushawahi kunisikia? Nakuuliza swali. Ushawahi kunisikia?
Bestie, uchokozangi hata mtu.
Sasa this is my time now. Kwa Wakenya mmejaribu sana hata kunisaidia. This is my time. Ni wakati wangu, bestie.
Bestie, wewe hujui kucharaza mzuri. Wewe unacharaza na Kisungu. Pole pole.
Ndio mwenzake hajasoma. Asitranslatiane. Na wapea kazi rahisi.
Ule Mkisii naye kumbe hajuangi Kisungu, ule mwenye alimeza Brufen akageuza sauti na kama
Mtu mwenye hajui soulmate inamaanisha nini na mortgage si mtu wa kubishana na mimi.
Oh, kuna soulmate na mortgage. Hapo na usinitusi juu hata mimi sijui soulmate na mortgage. Hiyo na usinicharaze na Kisungu, by the way. Nikiwa na wewe, handle me with care. Hata mimi hiyo umenigusa. Sijui soulmate na sijui mortgage. Mortgage ndio nini
Bestie, kwanza? Mimi nakuuliza swali.
Nauliza mimi pole pole.
Swali. Tangu niachana na hiyo samaki, imefika muda gani?
Ha, kama ni mingi ni kama 6 months hivi, I think.
Mwaka imeisha, bestie. Huyo mtu alitoka huku mwezi wa pili. Tuliachana mwezi wa tatu.
Nini, Mohamed ni sahi ni 1 year.
Ni mwaka mmoja, si ndio? Swali ya
Sana, sana.
Swali ya pili?
Ya pili.
Moyo hata ndio anajua ukweli na the correct dates. Moyo ndio anaweza kuambia the correct day, the correct dates, kila kitu. Swali ya pili. Ushawahi kunisikia nikiongelelea huyo msichana mahali?
Utaiongelelea wapi na ukisikia nini mwili inakuwasha, unapanda ndege unaenda majuu? Utaongelelea aje na una time? God gave you a very good woman in your life.
Sijawahi, si ndio? Ukiona kitu ninaongelelea, I have been so patient. Nyakwar, I have been so patient. Hata Mungu wangu anajua.
Kabisa.
I have been so patient. Mimi si mtu wa kuropokwa ropokwa. Nimekuwa nimenyamaza all through.
Yeah.
Wameguza chumba na mtoto wangu, hawana bahati.
Kuja Kasarani tupigane kwa uwanja.
Mtoto pia besti.
Mimi sijui huyo msichana ananiulizanga nini na mimi sikumdate.
So mtoto pia amechamba.
Kila saa Lava Girl akiingia live, Emashir, Emashir, Emashir. Kwani mimi ni mimi ndio nilikuwa na mdate? Si apeleke insecurity zake kwa samaki yake wa Kalambani.
Si Lava Girl ni huyu mwenye huyu nini huyu mama mwenye Lava Girl ni huyu mwenye alivaa nguo ya white akifanya sere. Huyu mwenye amevaa amekunywa Brufen, sauti kaka kama robot. Amegeuka bubu.
Nauliza watu wakioana si washikane na kamati ya wenye wameolewa, mfunze hawa watu vile wanaishingi watu wameoana. I do not address them. Watu mmeoana, endeni kwa inbox za hawa watu muwasaidie.
Na si nini ape nini? Si ape huyu mama pregnant atumie.
Endeni wenye mmeolewa na mumeoana muende mfunze hawa watu vile watu wako kwa ndoa wanaishingi. Unakimbizana na mwewe mwenye hata akitoka leo anazurura tu kama shetani. Mimi unakimbizana na mimi kufanya, mimi sijafanya harusi.
So hujaolewa. Oh.
Nilifanya kitambo na nika divorce.
Ulifanya tu bado na mermaid.
Mimi.
Besti, ulifanya harusi na nani?
Besti, mimi nimeolewa mara mingi sana.
So ulikuwanga malaya kitambo. Besti umewahi kukuwa malaya?
Unataka hii vita ya lesbians?
Nakuuliza tu kwani ushawahi kuwa malaya?
Si kila mtu ameshawahi kukua. Si kila mtu ashai kukua mlaya at one given point.
Mimi umalaya yenye najua ulifanyanga ile siku ulibanga bibi ya mtu kapeleka kudinja Dubai. Hiyo tu ndio najua umalaya umaifanya.
Kwani kuna umalaya tofauti na kubwa, kuna kumalaya kubwa na kumalaya kidogo.
But apart from hiyo kuiba bibi ya mtu hujaifanya ingine.
Si kuiba bibi ya mtu, bibi ya mwenyewe ndio alitaka kuibiwa, alikuwa anapeleka peleka kamkundu kake kadogo kadogo wapi?
Uliiba, ulibanga mama mwingine mnono sana. Ulibanga mnono. Si ndio kwa maana ukachukia wenye wako na bodi. Ulibanga. Si ndio umekuja za Mungu akupatia your rib. Lakini mtu nasi kuchokoze. Ule msichana mwenye ameoa mwanamke ana meno, waende wazae watoto, wameshafanya harusi kudhibitisha wameoana.
No, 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 this time siweki filter.
Wawachane na wewe.
Siweki filter. Naweka filter juu ya. Siweki filter bestie. Tutaweka ukimalizia uniombee.
Sasa utaweka aje filters na utaweka aje filters na eyebrows kama ya paka? Si ndio filters itapeleka eyebrows kwa kichwa. Filter achia nyakwara. Besti, leo umeamka na hasira. Hebu tu nini hizi tunaanza rudishia Mungu shukurani. Tuone kama atatu cool down. Yeah, turudishie Mungu shukurani. Juu unajua hatujaionana, tumekaa. Turudishie Mungu shukurani. Na besti.
Kwa maombi inaweza kuwa na kuchambana kidogo kidogo ndani ya maombi. Sa maombi ukiona imekugusa hakuna
Chamba. Chamba.
Chamba.
kukasirika.
Cha guza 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 guza. Guza guza.
Hata wewe naweza kukupendukia pia nikuguse.
Wewe usiniambie, wewe guza guza kwenye unaweza guza.
Si ndio nakwambia maombi tena.
Saitani colorless. Wewe guza guza, wacha kushinda ukinisumbua akili. Ni mimi nimenyamaza siku mingi. Wewe guza guza. Guys, nipeni roses tufungue speed. Na municheze nini yangu, gift gallery yangu.
Lakini besti, wakati tunapelekanga shida zetu kwa Yesu, si tunakwanga game imeisha, sasa tumewacha game kidogo. Tupeleke shida yetu kwa Yesu kwanza.
Wacha hii isha, alafu ikishaisha tupeleke shida zetu kwa Yesu.
Tupeleke shida zetu kwa Yesu. Tunaona ni kama ni kubaya, hauko sawa. Go, I
Besti, hata wewe unajua nimenyamaza miaka mingi sana.
Sana, sana. Sana besti. Umejaribu sana kunyamaza. Huyu mama anakupeleka tesre na jui anakula ni mabakio. Anajua kweli you are there before. Besti nakuweka kwa prayers. You are there before. Anafaa kujua hivi. You are there before. I want to pray for my friend Emashir. So I don't know why you are looking my eyes directly like that. Yeah.
Kajala, thank you.
I want to pray for my friend.
Thank you.
So don't look my eyes directly like that. Okay? Yeah.
Ni?
Yeah.
Unanichamba na hatujaanza maombi.
Sikugusi, ndakugusa tu kidogo ndani ya maombi. Kwa sababu sikugusi. Wacha game hii.
Unasikia sauti yangu vile iko na hasira?
8,000. Umegiftiwa na nani?
Nakuuliza, unajua vile sauti yangu saa hii iko na hasira ama huja notice?
Kajala. Kajala idaka kidogo sasa tuma 8,000. Hata unione huruma.
Hebu wekelea samaki ingine, ametuma samaki iende kwa maji ikakufe huko.
Wacha.
E, imebaki ingine moja ya kuua.
Lakini hata besti wetu tukirudi nyuma. Wakati ulikuwa unatongoza ule mama, ulikuwa unalala usingizi. Unajua ule mama mimi naona ni kama anakaa nyoka.
Sikuwa na miwani.
Hukukuwa na miwani because hey, ule na
Kwani ni nini? Si ninakwambia sikukuwa na miwani besti, charaza polepole. Chamba polepole.
pole. Nimeshawacha hata sitaki
Besti, si uchome polepole. Besti, umeanza na speed iko juu. Thank you Glow. Glow, usiangalie kitu iko kwa gift gallery ya ye mama. Nipe kitu yote kwa gift gallery yangu, usinipe hizi zenye haziyuko haki. Itanisaidia kunini? Kusongesha songesha hiyo nini yangu. Besti, ukinichamba polepole.
Sit there. I don't know what tulia. What are you doing?
Besti, umetoa wapi mtoto?
Bring, go in the hapo ndi sasa enda na nataka kuombea nini? Tunataka maombi. Peleka yeye. Rabuni ndio hii hapa. Endeni mpike. Haya. Haya sasa it's about to go down. Nataka kuita jina la Yesu. Nitaomba usiku kabla mlale. Take the books.
No,
Ararue basi peleka yeye aenda kwa watch TV. Ai hapo ndi. Charlie. Amuka hapo ingize huyu mkacheza naye kwa bedroom yangu. Nataka kuweka huyu dada kwa maombi, amepitia magumu leo. Kichwa ngumu maana tuko mtandao. Go. Wai, imerudi. Abe sisi ndio hiyo imeisha. Uko 10,000. Hey. So marafiki zangu leo munioni. Si mnaonea tu wema. Na kwa umeblokiwa na nani? Unaona kama inaniuma na nani ananiblock? Unaona kama mtu akiniblock hii TikTok inaweza nizuia kukulisha watoto wangu food.
Wenye mnakuja na information mtaipata kwa recordings, msijali, I got you.
Munaona kama kuna mtu akiniblock kwa hii TikTok, watoto wangu wanaweza lala njaa. Magifta wangu ndio wakiniblock, ninaweza ADM wani unblock. Sio human being. Hebu mniwache nyinyi watu. Kwanza ni nani ameniblock mimi?
Unaweza omba besti.
Si block. Aweke jina ine kwa hiyo block list ikuwe kama tano.
Umesumbua, omba tuingie mboka.
Oh, BK. BK ananiblock aje? Haya, tuende. Tuende. You gifters ni robot. Haya, tuende. E, gifters wangu naweza waomba msamaha. One, tuombe sasa. BK haizi ni block mimi. Huyo ni rafiki yangu number one kwa hii app kama mjui. The best friend to Nyakwar is BK. BK is my man.
Besti, unaomba ama uombi?
Ah, funga mdomo nikuonge bana eyebrows kama ya paka. Tulia lela wewe. Hatujui hata kwa nini roho ya giza ilikuingia ukageuka ukakuwa mama, baba. Lakini unavaa jaketi, unavaa koti, unataka kwa choo ya wamama. Kama unaweza vaa sabsuta na suti, kwa nini usiende choo ya baba? Funga macho nikuweke kwa maombi leo uko na sira. Funga. Besti funga. Funga, funga nataka kuomba dada yangu. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Haya, naomba ufunge macho dada yangu. Roho inataka kushuka na roho inaniambia dada yangu hujanifungia macho. Mtoto wetu funga macho, funga macho. Go. Shali, ukiacha mlango yangu wazi na kukujia hapo. Funga, nataka kuomba. Funga hiyo mlango juu ninaweza omba mpaka ianze kunililia kwa korido.
Maombi naangusha hapa si rahisi.
Watu wangu mkinichezea na gift gallery. Hazardous, you know what you normally do, my dear. Haya, twende nalo. Anaweza afford hizo suti zenye navaaga. Tokeni hapa na mkamwambia hizi zi afford. Inaweza moja inaweza mlipia hiyo range hizo sliding doors zake.
Besti.
Kumani.
Nini tulia. Wachana na comment section kidogo.
Oh, bana wewe unanisumbua akili, unaomba miaka 10. Omba nikuombee.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Jehova, mimi huwa naanza na msamaha. Kama kuna mtu yoyote atakuwa nimekosea siku ya leo, nje, ndani, Jehova aweza akanisamehe. Ulisema tukikuita unaitika. Baba, jioni ya leo nataka kuongea na wewe. Mungu si rahisi vita ya malele. Vita ya malele si kama vita ya wenye wanatumia miti. Vita ya wenye wanatumia miti ni rahisi. Jehova, hii ni vita ya wamama wamebadilisha wenyewe kukuwa wa baba. So vita yao wanaweza beba panga, jembe, waende wauane. Juu wanataka kuact kama wababa. Vita analeta mkono ni mwako. Kama mtu anajua alifanya harusi, achunge ndoa. Unajua vizuri sana. Uko na maisha ya chini, Mungu amekupatia msungu mwenye hana meno. Badala utulie na yeye, kazi ni kutaja tu rafiki yangu 24/7. Baba, patie huyu mwanamke roho ya amani. Kenya huyu mama amesahau aligongea rafiki yake. Na ilipata kama amechukua kama rafiki yangu alishawacha, inaitwa left rovers. Hii left rover, left ako nayo. Si awachane na rafiki yangu na amani. A move on, wazae watoto na vidole. Mtoto aitwe vidole. Baba, kama mtu amefanya harusi, si atulie kwa ndoa. Kila saa anataja huyu mwanamke mwenye alijioa mbuzi 20. Huyu na kajioa. Hakukuwa na shida na mtu yoyote. Lakini
Ambapo the
left rovers anashinda tu akimtaja taja. Japo kama mtu aliamua kuoa Mamedi. Rafiki yangu na yeye nilimuuliza, uliona nini Mamedi mwenye hana mguu? Akasema hakukuwa na eyeglasses. Baba, naleta rafiki yangu kwako, ako na hasira. Ako na hasira juu ya huyu mama kumtaja taja. Tafadhali Mkisii, wacha vita, hata kama unaongea, wacha kudiscuss. Huyu ana mind business yake. Mungu akuingilie, umind business yako, wachana rafiki yangu Jehova Shalom. Lakini mimi pia Mungu, hii vita naingia tu, lakini mimi ujue mimi ni wa stick. So vita ya mastiki sisi ni rahisi kufight. Uliona venye Jennifer na Cindy walipigana ikaisha hivyo. Tunabengeresana chini tunamaliza. Lakini hii ya watu wa Sabisuta hatujui ni gani. Juu mimi vita najua ni ya stick. Niliona ya Cindy na Jennifer venye walibengeresana na wakarudi sawa. Baba, patia huyu msichana roho ya amani. Huyu Mkisii awachane na mambo mingi. Nimekuja mbele yako nikijiombea mimi kama Nyakwar. Asante sana kwa marafiki ulionipea kwa maisha yangu, wakaniosha wakanifanya ning'are. Asante sana kwa mtu yeyote ananipiganga simu, ananipatia the word of encouragement. Baba, asante sana kwa kunipea watu wa kuhold shingo yangu when I'm nothing. Asante sana Baba ya kwa kunipigania na pamoja na familia yangu. Mungu, nimekuita nikiwa na hasira. Sitakangi kuona kama rafiki yangu anakasirika. Rafiki yangu ni mtu hata ukikosea atende live na ende. Ana hold hasira zake na huwezi pata akikuaddress. Na ukiona imefika hapa imemuuma. Because yeye Mungu pia ako na hasira ya ulimpatia relationship ya lazima pandie ndege. Kutafuta 300,000 kwenda kupeana love si rahisi. Sahii ako peke yake, ako na hasira ya kumiss pia mtu wake. Baba, mpatie roho ya utulivu. Baba, jaribu uone venye atapata pesa, aenda maliza hasira yake tena majuu. Katika jina la Yesu, mimi kama Tima K, Baba anasema ni asante. Na najua mahali yule mame yako amesikia maombi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amina. ST.
Besti.
Umenichamba.
Kidogo kidogo.
Funga macho tuombe.
Nishafunga.
Funga hivi. Naomba ufunge hivi. Sio hivi. Funga hivi. Jehova Shalom, Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Mungu wetu sisi wote, nimeleta huyu mama mbele yako. Mungu Baba, unajua kabisa huyu ni rafiki yangu, mwenda wazimu, Mulaya, mtu anaishi Kayole. Unajua kabisa kwa roho yake vile ananipenda. Unajua kabisa kwa roho yake vile mambo yake anataka iende. Unajua kabisa vile huwa ananichamba, lakini ana mean well. Mungu Baba, namwombea aweze hata akaweza kuhama Kayole, akaweza hata kuona maji fresh. Unajua kabisa amekauka, hajakula stick miaka mingi tangu anko yetu wa US arudi kwao, hajapata mtu wa kudhigidha. Mungu Baba, ende ukamtumie mtu na akuwe wake, aende akampee relationship mzuri yenye watu wakimbililii ndoa. Ni kama mtu amekimbizwa. Yaani Mungu ende ukampee relationship mzuri yenye hata akipeana mara ya kwanza mimba kaput. Yaani Mungu ukaweze hata kumuondolea marafiki wote wale wanafiki, wale wenye wanajifanya ni marafiki zake, akawaondoa na akaweze kumwekelea wengi wengi wale wazuri wazuri. Mungu Baba, unajua akikunywa pombe anakuanga mwenda wazimu. Mungu Baba, unajua huwa ananicharaza kidogo kidogo. Ende ukamuonekania, hata akinicharaza ananihurumia tu. Akinicharaza anacharaza, alafu anarudi anapuliza tena vile yeye hufanya. Mungu Baba, namuombea hata akaweze kupata pesa. Mungu Baba, leo aliamkia akanitumia 1000, apate mingi mingi, anitumie hata ya 100,000. Mungu Baba, mimi nataka marafiki rich, sitaki wenye wana floss na vitu za dunia, watu wenye wanasema wanaishi kwa sliding doors, wenye wanalipiwa rent. Mungu Baba, Mungu amempatia kibogoyo, samaki yenye ilikuwa yangu nikakula nusu, nikawachia mwenzangu nusu. Mungu Baba, ende ukawapatia hata harusi mzuri, waweze kuishi kwa ndoa vizuri, wawachane na wivu, wanikome na watokomee na waende wakiendaga kwa maisha yao. Amen. Tumecheka kwa maombi. Tumecheka kwa maombi. Besti, ona huyu mtu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.